Na meza nimeandaa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amekuandalia mazuri siku ya leo, na hii ukaweze kupata nguvu ambavyo nyakati ambazo zina maovu mengi, nyakati ambazo hata kwa watu wengi wamekinai kuingia ibadani, wamekinai chakula kile kishukao kutoka juu mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna wakati hapa nikasema watu walikuwa na wepesi wa kusikia makanisa yamefungwa mara ya kwanza na mara ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakakosa wepesi wa kusikia makanisa imefanywa nini? Imefunguliwa. Haleluya. Ndio sababu wa leo kuna makanisa ambayo imefungwa, kuna yani waumini wachache ambao wanahudhuria ibada mahali ambapo Mungu ameandaa. Nikasema kuna wakati nikasema ibadani ni kama karakana, mahali ambapo watu wanapeleka magari ili kwamba ikaweze kutolewa vitu vile ambavyo vimezeeka, ikaweze kutolewa vitu vile ambavyo ni vikukuu, na hii iweze kuwekwa vipya, na hii iweze kuwa na nguvu za kuendelea na safari. Ibadani ama kanisani mahali hapa ni kama hospitali, mahali mtu anaenda anatibiwa magonjwa na maradhi aliyonayo, ili kwamba aweze kuendelea na safari. Haleluya. Siku ya leo ninataka nikuambie na nikuhakikishie siku ya leo, wewe ambaye umejinyima kukaa kwa nyumba kwa sababu ya baridi, maana kuna watu wameangalia jinsi kunavyo baridi, wameamua kukaa nyumbani, wengine wametafuta jiko, wamezoea kwa nyumba kwa sababu ya baridi, bali wewe umekuja ili kwamba ukapokee kutoka kwa Baba. Maisha yako wewe ni barikiwa. Heri wewe. You are blessed man, you are blessed woman. Hallelujah. Hallelujah. Siku ya leo ningependa niseme nina furaha, maana ninaongea na watu ambao wamechaguliwa. And it is good for you and for me to know that we are chosen by God. We are not chosen by men. For those who are chosen by men, they fulfill the will of men. But we are chosen that we may fulfill the will of our Maker. Hallelujah. Kwa hivyo I'm happy and I'm glad when I'm standing before you to minister to the chosen people of God, to those who are chosen by God. And I know today you will not come out of this place the way you came. You will come out with the blessing of God, with the victory of God, with the power of God, and you shall do great, because today God will speak to you. And I know and I believe God has given you understanding of His one and of His will. Hallelujah. Hallelujah. We are here that we may be equipped. We are here that we may be equipped. We are here that we may be elevated, that our standard be raised by the living God, by the one who never fails, by the one who cannot lie. Hallelujah. Hallelujah. Today I want to speak about the benefit of walking with God. The benefit of walking with God. And I know many people, they know everything that you do. You focus on what you shall get, or the work that you do. Hallelujah. Kazi yote unaifanya, unatazama na unaangalia na unauliza ni nini nitakachokipata. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo sababu maandiko inaweka wazi, Petero akamuuliza Yesu, sisi tuliacha vitu vyote na tukaamua kuwa tunatembea na wewe. Tuliacha bibi zetu, tuliacha watoto wetu, tuliacha kazi ambayo tulikuwa tunaifanya, tukaamua kuwa tunatembea na wewe. Ni nini tutakachokipata? Haleluya. Na hii hata kwa kazi, hata wale ambao wanaajiriwa huwa wanaangalia kwa kazi hii, kurauka mapema, kuenda kazini, ni nini nitakachokipata kwa bidii yangu yote, ni nini nitakachokipata? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Huwezi ukaenda mahali ambapo utapata kitu.
Bwana Yesu asifiwe. Na ndio sababu kampuni zingine huwa kuna kitu ambayo ya kusaidia watu ili waweze kutia bidii. Na maana ikifika kufunga mwaka kuna kuzawadiwa, kuna kutuzwa. Unapata kuna zawadi watu wanapewa kwa sababu ya bidii ambayo ukaifanya. Haleluya. Nayo siku ya leo ninataka ukajue kutembea kwako na Bwana, kuingia kanisani, kuingia ibadani, na hata wakati kwa kumefungwa ulikuwa na kiu sana cha makanisa yafunguliwe ili kwamba urudi. Haleluya. Tulijiona kuna watu walikuwa wanakamatwa kwa sababu ya wanavuja sheria kwenda wanaenda kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Wanasema hatutakaa kwa manyumba, maana tunaendelea kugojeka, kuna vitu tunahitaji vitu. Haleluya. Gari ikiwa kwa nini watu wanaangalia mileage? Kwa sababu unajua gari hii ikipitiza mileage inaweza haribika na inaweza lala. Bwana Yesu asifiwe. Na haitakusaidia. Haleluya. Na ndio sababu naona lazima iende ikatolewe, oil filter ikatolewe, oil ikatolewe, plug ikatolewe, hata ring ziwekwe zingine mpya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. The benefit of walking with God. Haleluya. Kuna faida, si bure kutembea kwako na Bwana, kukaa kwa Mungu na kuwa unafanya yaliyo mapenzi ya Bwana. Nimekuja ili kuambie uendelee kutia bidii, uendelee kufanya yale yaliyo mapenzi ya Bwana, maana kuna wakati atadhihirisha kwa wale ambao wanakuona. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kitu ya kwanza katika utangulizi wa ujumbe wa leo, ningependa ukajue ubora wa maisha unayoishi, ninayoishi, utategemea na ubora wa kutembea na Bwana. Haleluya. Ubora wa maisha yako, ubora wa maisha yangu utategemea na ubora wa kutembea na Bwana. Haleluya. Na ni vema tukaweze kuona baba yetu wa imani ambaye ni Ibrahimu, wakati Bwana akamwambia ondoka toka kwenu. Haleluya. Kaambia utembee na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Katika Genesis chapter 17 Mungu anamwambia ondoka, anamwambia uwe mkamilifu mbele yangu nami nitafanya agano na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akamwambia, na wakati ule tukiangalia, na ndio nataka ukajue siku ya leo kuna majina ambayo itabadilishwa, majina yale watu wanakuita kwa sababu wanakuangalia, wanaona kana kwamba hufai. Bwana Yesu asifiwe. Majina inakuja kubadilika, maana unapotembea na Mungu jina ulio nalo lazima libadilishwe. Haleluya. Mahali hapa Genesis 17 Mungu anamuita, anamwambia Abraham, ondoka ukawe ukakamilike. Haleluya. Enda nami katika Genesis 17 and verse from verse 1, ili kwamba mtu wa Mungu wakati mwingine mtumishi anaweza hubiri na akose kufungua Biblia na ionekane kana kwamba hilo neno ni yeye amejitengenezea. Bwana Yesu asifiwe. Na ningependa uangalie jina la Abraham jinsi lilivyo. Ni jina ambalo halina upana, lakini kwa sababu ya kufanya yale Bwana alimwambia, maana Bwana anasema Abraham alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Abraham akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukawe mkamilifu. Na hii ndiyo inatakikana, uenende zako mbele za Bwana na ukamilifu, ukamilike, na ukienda na Bwana hapo ndipo atabadilisha maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Ukiteremka ndipo utaona wakati Mungu aliponena na yeye, naye Abrahamu hakusita sita, Akaweza kutembea na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na siku ya leo nimekuja ili nikwambie, huwezi ukatembea na Bwana na ukose kutembea na mema ya Bwana. Huwezi ukatembea na Bwana ukose kutembea na ushindi na mafanikio ya Bwana, maana wakati atabadilisha maisha yako, lazima wale wanakutazama. Kanisa hii la Pentekosto, nataka niwaambie, ukitembea na Bwana watu wengi watavutiwa na yale wataona yametendeka ndani ya maisha yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mama, baba, mahali unafanya kazi, ukiendelea kutembea na Bwana na ukamilike mbele za Bwana, watu watakuwa wanauliza, ni nini umefanya jinsi uwe jinsi ulivyo? Ni nini umekitenda ili uwe jinsi ulivyo? Na unaambia ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kama wakati wa corona unaambia ni Mungu amenitendea. Bwana Yesu asifiwe. Jambo moja ambalo ningesema, mwalimu corona ambaye akafunza watu, aliwafunza ya kwamba watumishi wa Mungu hawaishi kwa sababu ya sadaka, wanaishi kwa sababu ule aliyewaita na akawachagua ni mweza wa yote.
Amen.
Hallelujah. The provider, the provider provide everything that you need in your life. Hallelujah. Jehovah Jireh. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unatembea na Bwana, lazima uwe mtu ambaye anayetembea na ushindi wa Bwana. Hallelujah. Mema yatakuandama, na ndio sababu akanena na Musa akamwambia, mtakaposikia sauti yangu kwa bidii na mtuze kufanya yale nimewaagiza, nami nitawatukuza mbele ya mataifa. Haleluya.